Ebana, na kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Ni Fazul na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Swahili TV ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Sasa mwanadada Mange Kimambi ameamua kumvaa aliyekuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Tulia Ackson. Ikumbukwe kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika nyuma ya pazia baada na wakati wa uchaguzi nchini Tanzania. Kuna wale ambao wameuawa, wengine pia wamejeruhiwa, na wale ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi. Lakini serikali nayo imejitia hamnazo. Hakuna taarifa ambayo wametoa kuhusiana na mauaji ambayo yametekelezwa nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi ameamua kumvaa spika ama aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muite Tulia Ackson. Sasa kulikuwa na stories ambapo Tulia Ackson alijiondoa kuwania uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hali hii imeibua hisia mseto miongoni mwa Watanzania ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Lakini Mange Kimambi anasema kuwa yeye hajashawishiwa na ile hali ya Tulia Ackson kujitoa ama kujiondoa katika kinyang'anyiro cha uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kupandisha picha ya Tulia Ackson, Mange Kimambi ameandika hivi: Watanzania msingie huu mkenge hata dakika moja, msidhanie eti kajiondoa kugombea uspika sababu roho inamsuta. Roho ingemsuta au angekuwa na roho ya kibinadamu angesema hataki tena ubunge. Hapo kuna kitu kaandaliwa na kuna mtu mwingine kimama kampanga awe spika. Kumbukeni huyu ndio aliyekuwa anakataza bunge kujadili wananchi kutekwa. Guys, let's stay focused na ukombozi wa nchi yetu. Hizi drama zao wabaki nazo. Sasa Mange Kimambi anajaribu kuhoji na kumsuta aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson baada ya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Mange anawaonya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema kuwa huu ni ukenge ambapo Watanzania wasiingie hata dakika moja katika ukenge huu. Sasa anasema kuwa msidhani eti kajiondoa kugombea uspika sababu roho inamsuta. Roho ingemsuta au angekuwa na roho ya kibinadamu angesema hataki tena ubunge. Sasa Mange akaendelea kusema hivi, hapo kuna kitu kikaandaliwa na kuna mtu mwingine kimama kampanga awe spika. Akisema kimama anamaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na akaendelea kusema hivi, kumbukeni huyo ndio aliyekuwa anakataza bunge kujadili wananchi kutekwa. So guys, let's stay focused na ukombozi wa nchi yetu. Hizi drama zao wabaki nazo. Sasa ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu zaidi, ile hali ya aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kujiondoa kuwania uspika, na ni jambo ambalo Mange Kimambi anasema kuwa alijakaa sawa na yeye, kwa maana angekuwa moyo wake unamsuta ama nafsi yake unamsuta angewania hata ubunge. Na Mange anasema kuwa hawa ndo watu ambao walikuwa wanazuilia ile hali ya kujadili wananchi kutekwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye post ambayo imewekwa na Mange Kimambi kumhusu aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania muite Tulia Ackson. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Thumu Mobeto anasema I knew it. Mkipitia page ya Millard Ayo mtaona nilicho comment kule. Alafu mwingine anajulikana kama Cleopat anasema maneno yako sheria dada, akanyosha mikono juu. Alafu Aman 86 anasema Airtel Tanzania mtoeni Diamond Platnumz kama balozi mapema kabla hatujaupa sifa mbaya mtandao wenu, maana mitandao ni mingi sana, mfano mnajua kweli Mixx by Yas. Akaendelea kusema kweli. Alafu Mzabwa Magar 255 anasema kumekucha sasa, Kayoko kalete kati. Alafu Henry Mwinula akasema 9/12/2025, akaweka emoji za makopa.
Akaweka emoji ya fire. Alafu mwingine anajulikana kama Basorel anasema kwanza haya tuachie wao na media zao, sisi hayatuhusu. Alafu mrekebishaji akasema da. Mwingine anajulikana kama HJ Huse anasema huyu alishindwa kulisaidia taifa pale alipokataa kujadili masala ya utekaji bungeni. Alafu akaweka mtu ambaye anatupa taka kwenye pipa. Alafu mwingine anajulikana kama It's Vani anasema ngoja tuone mwisho wa yote. Elizabeth Beli anasema hii michezo ya kututoa kwenye reli, same Watanzania wengi ni wapumbavu. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anatupa taka kwenye pipa. Alafu huyu anajulikana kama Ram Swada anasema tukutane Disemba jamani. Alafu Emin DC anasema anataka awe waziri mkuu wa serikali ya wauaji. Huyu anajaribu kuhoji hapa. Alafu DR Mau Makongo anasema Mange is always ahead of time. This lady is a genius. Alafu mwingine anajulikana kama Mov Verena anasema asante dada Mange. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi amewaonya Watanzania na waambie wasiingie kwenye huu mkenge hata dakika moja, na anawaambia kuwa wakuwe focus zaidi na ukombozi wa nchi yao, hizi drama zao wabaki nazo. Sasa hapa alikuwa anarejelea ishu ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kujiondoa kuwania uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea. Sasa Mange ameamua kuangusha nondo hapa, na waambia Watanzania wasiingie huu mkenge hata dakika moja. Msidhani eti kajiondoa kugombea uspika sababu roho inamsuta. Roho ingemsuta au angekuwa na roho ya kibinadamu angesema hataki tena ubunge. Alafu akaendelea kusema hivi, hapo kuna kitu kaandaliwa na kuna mtu mwingine kimama kampanga awe spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mange akasema kumbukeni, huyu ndio aliyekuwa anakataza bunge kujadili wananchi kutekwa. Kwa hiyo najaribu kufuatilia kwa karibu zaidi na angalau nipate kujua hali halisi hii ishu ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson kujiondoa katika kinyang'anyiro hichi cha kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Swahili TV. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.